KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kaka nakwaje?
Bana mzuka sana.
Kwenye mwezi.
Fresh kabisa.
Leo bado tumekutana hapa kwenye msiba wa ndugu yake na Stereo. Yes. Unamzungumziaje jinsi the way mlivyokuwa mnaishi?
Stereo simzungumzii vizuri sababu tu umeniuliza, ni kitu ambacho nazungumziaga hata mara nyingi. Yani kwanza mtu ambaye huwa yuko peace wa yani habari huwa zinasambaa, hata kama hujawahi kukutana naye unasikia tu habari, ba yule mtu peace sana na nini. Yeah, kwa mimi nimeishi nao wadogo zangu wengi katika tangu tukiwa Tamaduni Music mpaka leo tumekuwa watu wazima sasa hivi ni mafamilia, wengine waajiriwa na nini. Stereo ni moja kati ya watu ambao wapo cool kabisa. Na mimi huwa tunaongea vitu vingi hata vingine ambavyo havihusiani na music, tunashauriana nini mambo ya maisha na nini. Yeah, na ndio maana umeona leo nisingeweza, yani niko Dar es Salaam afu nisitokee kumsindikiza kwenye issue kama hii ambayo imemtokea, ambayo inaweza kanitokea hata mimi mtu yoyote muda wote. Yeah.
Nimeona leo kwenye msiba of course Tukusa Clan nzima mko hapa mmekuja kumsupport familia yenu, lakini pia nimeona mpaka mheshimiwa mkuu wa wilaya Nikki wa Pili amefika hapa. Mtazamo wako ni upi? Yaani kitu gani ambacho kimejenga consistency ya nyinyi kuwa mpaka hapa mlipofika?
Kwanza awali yote nimpongeze kwanza bwana Nikki wa Pili. Ni mtu ambaye anajitoa sana yani. Yani nimeona yani vitu vingi hata ambavyo sijakutana naye lakini unaona yani ile anajitoa sana kwenye matatizo ya wenzake hasa ambao yupo nao kwenye sanaa yake. Kwa natumai hata huko Kibaha amepata mtu sahihi kabisa. Yeah, na tukirudi kwenye sisi, unajua sometimes pia namna unavyoishi na watu inakuwa ni rahisi pia watu kukukimbilia kwenye jambo lako. Kama unavyokuwa wewe ni mtu wa watu, lazima yani iwe inaonyesha tu kwenye matatizo wanakuta watu wengi wanakukimbilia. Yeah, kwa hiyo kama nilivyosema Stereo ni mmoja wa watu ambao ni watu peace, na ndio maana watu wengi tumejitokeza hapa. Umeona Tukusa nzima tumejitokeza hapa. Watu kila mtu kaacha mitikasi yake ya msingi, ameona hapa tumshike mkono mwenzetu kwenye jambo hili ambao kama nilivyosema matatizo hayana mmoja. Inaweza kesho kawa mimi, kesho mwingine. Kwa hiyo mnavyokuwa mna show up kwenye mambo ya mwenzenu, hata yule mtu naye akiwa na jambo lako ni rahisi naye kukufikia pia. Though hatufanyi hivyo ili na wewe ujinilipizie, lakini ni vitu ambavyo unaona kama wewe ni mtu wangu, tunakuaga kwenye wakati wa furaha, kwa nini ishie kwenye furaha tu? Nyakati hizi ndo tunahitajiana zaidi kuliko hizo za bata. Yeah.
Kuna swali hapa nilikuwa nimemuuliza Nikki Mbishi kuhusiana na stage ya miaka 30 ya Bongo Flava, nikamwambia kwamba unahisi kwamba yeye ana deserve kuweza kuingia kwenye stage ya miaka hiyo. Akasema kwamba kwake yeye haoni kama ni fursa ama ni nini, kwa sababu as long as simu hazijaokotwa anaamini kwamba ikienda ni mpaka mwenyewe atakapojisikia ama kuamua kwenda kuperform. Umeelewa vizuri? Na tukizingatia Tukusa Clan ni familia, na kwa age ambayo ameanza kufanya muziki Nikki Mbishi, of course anaingia kwenye miaka 30. Kwa nini unahisi hajaitwa kwenye stage hiyo?
Kwa mimi binafsi nikizungumza mimi kama mimi mwenyewe pia sijaitwa, na mimi nimeanza kabla hata ya nikiwa mbishi. Mimi kwa mimi ninavyoona kwamba hatuwezi kuitwa watu wote kwa wakati mmoja. Mimi nachoomba tu kwamba ni kitu kizuri wameanzisha, kisiishie tu mwaka huu, kiwe ni mwendelezo, sababu kimeona kuna watu hata sisi wenyewe wasanii kwa wasanii tulishawasahau kwenye ulimwengu huu. Inaweza kuna sehemu tunakutana, tunaongea, tunachat labda kwenye magrupu, lakini kwenye huu ulimwengu wa music tulishawasahau. Lakini kupitia miaka 30 tumeona na watu wanaona wanaenjoy, kumbe bado wana watu wao wanahitaji, wanapenda kuwaona. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kizuri tu kwanza kwa wao walioanzisha, kimerudisha ile watu ambao wengine labda washakata tamaa na music. Ya imekuwa kama ni pension yao, hatimaye na wao kidogo wanapata chochote kitu kupitia hiyo tour. Mimi naomba tu isiwe mwisho huu mwaka, iwe mwanzo, iwe ni festival endelevu ya kila mwaka. Yeah, kuhusu kuwepo fani, mimi naamini kila mtu time yake itafika. Hatuwezi kwa watu wote kwa wakati mmoja.
Lakini hii ni kwa baadhi ya wasanii wengi sana wa zamani umeona ambao hawajapata nafasi wamekuwa wakicomplain wakisema kwamba kwa nini imekuwa hivi, kuna inapelekea mpaka kuna wasanii wengine wa zamani wamepewa nafasi lakini performance yao haionekani kwenye stage.
Sasa kila mtu ana namna yake anavyopokea mambo kwenye maisha. Mimi binafsi yangu siwezi kukasirika, siwezi kumind, siwezi take personal. Wewe hata ikitokea hiyo hadi imeisha mwaka huu sijaitwa, mimi nitaona fresh pia vile vile barida. Lakini ikitokea nimeitwa pia nitaenda kufanya ambacho mashabiki wangu wanategemea, sababu nitaenda pale sababu mashabiki wangu sitotaka kuwaangusha. Kwa hiyo mtu mwingine pia anategemea naye alivyochukulia, maana labda ana deserve zaidi mwaka huu huu, lakini anaona mpaka sasa hivi hajaitwa, inategemea na yeye anavyoona labda na status yake. Yeah, kwa hiyo siwezi kumsemea mtu ambao kwa nini amesema hivi. Kila mtu ana maoni yake na ana haki ya kutoa maoni yake.
Katika moja kati ya wasanii ambao unahisi wamefanya vizuri kuanzia mkoa wa kwanza kwenda mkoa wa pili na sasa hivi miaka 30 inaelekea kule Dodoma, ni nani ambaye unasema kwamba mimi huyu ndio my favorite, anafanya vizuri sana kwenye performance?
Kwa show ya kwanza ya live kikweli mimi ya Mlimani nilipenda sana ya Q Chillah.
Japo kuna wengine pia wengi walifanya vizuri. Na ya juzi pia sikuwa nimeitolea macho sana. Unajua nilitolea sana macho ile ya kwanza ndio niliweza kuiangalia mwanzo mwisho mpaka pale matangazo yalivyokatwa kuruka. Ya juzi nilikuwa naangalia juu juu, lakini kwenye post post wapo watu kwa sababu unajua yani huwezi kuamka kwenye mood hiyo kila siku, na siku za ukaja au siku hiyo mood ilikuwa nzuri, lakini kwa ile ya kwanza nilipenda katika haraka haraka ilikuwa ni ya Q Chief. Yeah.
Thank you for time, kaka.
Shukran sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.